11 ya kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani na kufa kwa ajili yetu ili sisi sote tukombolewe. Mtu mmoja anaweza akaniuliza akasema, kwa nini afe? Kwa nini tusingesamehewa tu? Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ndicho Biblia inachokisema, ya kwamba popote penye dhambi kuna mauti. Ndiyo mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi sio kusali sana. Mshahara wa dhambi sio kufanya kazi fulani. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi sio tu kwenda ibadani, kwamba unapoenda ibadani sana ndipo utasamehewa dhambi zako. Sio unapotoa sadaka sana ndio utasamehewa dhambi zako. Sio unapopiga kichwa chako chini na kusujudu ndipo utasamehewa dhambi zako. Hata kama utasujudu mpaka utapata alama kwenye paji lako la uso, haimaanishi ya kwamba utasamehewa dhambi zako, kwa sababu mshahara wa dhambi sio kupata alama kwenye paji ya uso. Mshahara wa dhambi sio kutoa sana sadaka. Mshahara wa dhambi, Biblia inasema, ni mauti. Maana yake dhambi inapotendwa, maana yake kunapokuwa na dhambi yoyote, dhambi yoyote inapokuwepo, lazima mauti itokee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambao unasikia sauti hii usijidanganye ukafikiria ya kwamba kwa sababu unaomba sana, kwa sababu unafunga sana, kwa sababu umeenda sijui mpaka wapi, ukaomba sana, ukasujudu mpaka ukapata na alama kwenye paji la uso, ukafikiria ya kwamba ndipo utasamehewa dhambi. Dhambi hazisamehewi kwa hayo yote. Dhambi zinasamehewa kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio mauti.